Kuna hii interview Zari the Boss Lady na Shakibu alikuwa anaifanya. Zari the Boss Lady akasema kwamba wanawake wengi kwa sasa, ukipita kwenye DM ya Shakibu utakuta wanamtaka na kumtongoza sana Shakibu. Sasa Zari the Boss Lady anasema hawa wanawake wote ambao kwa sasa wanamtaka Shakibu ni kwa sababu yuko na Zari. Zari anasema wanawake wote ambao wanamtaka kimapenzi Shakibu, kila siku wako kwenye DM yake wanamtongoza na kumtaka kimapenzi, hao wote wanamtaka Shakibu kwa sababu yuko na Zari the Boss Lady. Laiti kama Shakibu aidha asingekuwa na Zari au akiachana na Zari, hakuna mwanamke yoyote ambaye atajitokeza na kumtaka kimapenzi, hata kama wakiwepo si kwa wingi ambao kwa sasa wapo wakimtaka Shakibu kimapenzi. So ni kauli ambayo imezua hapa mjadala. Watu pia comment za watu zimekuwa ni nyingi baada ya Zari Boss Lady bwana kuwa amezungumza hivyo, kitu ambacho binafsi nimekaa nikatafakari nikasema ukiacha ushabiki na nini, alichokizungumza Zari ni ukweli. Kwamba bwana yeye ndo amefanya kwanza Shakibu akaonekana mpaka hapo alipo. Watu wengi wamemfahamu Shakibu kupitia Zari Boss Lady hasa kwenye dunia ya mitandao. Lakini pia ni kawaida ya wanawake kutamaniana kwamba bwana mwenzetu yule anapewa nini na huyu kijana, mbona amemng'ang'ania au mbona amedumu kiasi hicho. Zari ni star, ana jina kubwa na uwezo wa kuwa na mtu yoyote yule. Kwa hivyo watu wakiona kuwa yuko na Shakibu alafu kutokana na zile comment za watu za mwanzo kwamba Zari hafai kuwa na Shakibu, Zari haendani na Shakibu, Zari alikuwa anatakiwa atafute jamaa fulani hivi, mtu fulani hivi mkubwa, pesa zipo za kutosha, umri fulani hivi, na sio kama umri wa Shakibu na vitu kama hivyo. Lakini Zari Boss Lady bado ameonesha msimamo, amezidi kuonesha msimamo kuwa yeye na Shakibu ni kufa na kuzikana. Sasa wanawake hapo ndipo linapokuja swala sasa la kutamani kutaka kuona kitu gani ambacho Zari Boss Lady anapewa na yule kijana mpaka Zari Boss Lady anaona kwa Shakibu ndo sahihi na sio kwa mtu mwingine ambaye Zari Boss Lady anaweza kuwa naye. Hata Zari Boss Lady pia anasema pia hata kupita kwenye DM yake na Shakibu mwenyewe Zari Boss Lady alikuwa anamwambia Shakibu mwenyewe kwamba wewe unasema mimi eti nimerudiana na Diamond, nimerudiana na Diamond wapi? Mimi nikisema kuwa labda nikusaliti wewe, nikikuonesha DM yangu wewe unaweza ukakimbia. Mimi natongozwa na marais, natongozwa na viongozi wakubwa duniani, nije nikusaliti, unamshtukia Diamond wakati kuna watu huko wakubwa wenye majina makubwa, vyeo vikubwa serikalini, mpaka marais wananitongoza na sijatoka nao na kuheshimu na heshimu ndoa yangu. Sasa maana yake ni nini? Hivyo ni kuonesha kuwa Zari Boss Lady ana watu wengi ambao wanamtaka, lakini yuko kwa Shakibu. Sawai Shakibu. Ndo hapo sasa wanawake wanapoibuka na kuanza kumtaka Shakibu ili kutaka kujua kwamba kitu gani ambacho Zari Boss Lady anakipata. Tuwasikilize hapa.
You know women love you because of me. Do you know that?
I know women,
Yeah, women love you because of me. I know your guys, Zari, I'm much and I stop vibing you now.
Si bonna. Eriyo omuntu adda, listen, wuliriza, ebeerayo omuntu ajja n'alaba Shakib n'agamba ono kyali embeera ze za njawulo.
Stop lying, babe. Abakazi bakwetega ne mu club nga bandaba ndi awo ne bezinyazinya ebintu ne beekunamya ne batwakinga ne beekoza ebintu. Omanyi waliwo bano abawala, eh? Bazinayo bati nga bebatunulayo bandabye nazinanyo like nga beetega. They fucking do these things when I'm there and I'm watching.
Siwalaba. I don't.
And I'm like, dude, if they're doing this nga ndi when I basiriwo.
Okay, nze wembeera
So you're lying when you say women don't vibe you. Men vibe me. I'm gonna tell you why.
okay.
I'm beautiful. I'm very intelligent.
Exactly.
I'm a good woman. I'm very hardworking. I'm a good mother. There's a lot of things that men see about me and they're like, oh my goodness, she's a good woman. So men vibe me. But for me, it's more like I'm married. Okay? I've got someone in my relationship. You know, women love you because of
Sasa maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi sana. Maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akizungumza lake, ambapo huyu hapa anasema kwamba ukiangalia kwa jicho la nne ni kweli kabisa. Huyu anasema ni kweli. Huyu anasema kwamba anasema na the guy speaks for himself. Ni basi tu ako kando na mtu famous, Hapo Zari Boss Lady amemdisrespect jamaa as a man. So huyu hapa anasema jamani, anazungumza tu kwa sababu ako kando na mtu famous, lakini uhalisia ni kwamba Zari Boss Lady amemdisrespect jamaa as a man. Kuonekana kuwa jamaa si lolote si chochote, bali watu hata kumshobokea ni kwa sababu yuko na Zari Boss Lady. Huyu anasema athari za mwanaume kutokuwa na pesa. Hizo ni athari za mwanaume kutokuwa na pesa. Huyu akaja akasema hakika. So watu wasema Shakibu bwana ni kwa sababu ya mapene, hana hela. Laiti kama ingekuwa na pesa basi hizo aibu ndogo ndogo hata asingezipata. Lakini kwa sasa kwa vile ndo hivyo ana hela, hizo aibu ndogo ndogo bwana inabidi tu azivumilie. Huyu anasema aende kule kwani Zari Boss Lady anajikuta nani vile. Huyu anasema hujui Kiingereza au? Huyu anasema kwamba kama hadi Zari Boss Lady ana chunusi, mimi ni nani nisiwe nayo? Huyu anasema kwamba wewe utakuwa umejitakia. Anasema wewe utakuwa umejitakia. Huyu anasema Zari Boss Lady ana kiburi sana, kumdeti ataka moyo mgumu. Huyu anasema lakini ni kweli alichongea. Lakini ni kweli alichongea. Of course. Sema tu ndo hivyo. Watu wanasema kwamba sio poa kuzungumza hivyo mbele ya Kadamnas, ni kumdisrespect jamaa. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba uongo, he is handsome in his own right. Huyu anasema kwamba athari za mwanaume kutokuwa na pesa. Huyu akaja akasema na ni kweli, kwa sababu kwamba roho ya kushindwa kwa kufanikiwa iliyopandwa kichwani ndani yako itoke wewe unasoma maombi haya, jina la Yesu Kristo, amin. Okay. Huyu akaja akasema athari za mwanaume kutokuwa na pesa. Huyu anasema kwamba mbona kama mtoto wake. Huyu anasema na aliyempenda kwa sababu gani? Huyu anasema kwamba yani notes za mahusiano za ulimwengu wa haya. Huyu akaja akasema kwamba kwenye love tuna uhakika kwamba kwenye love hatuna uhakika, maana unajua wewe ukimpenda mtu usitegemee kila mtu atampenda, but tumemjua kwa sababu ya Zari. Huyu akaja akasema njia ya kuachana inatafutwa kaanzia mbali sana, huwezi shtuka.